Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mami, nikutoe huko, nataka nikulete kwa hawa wafanyabiashara wenzako, maana wewe pia unafanya biashara, unauza nguo online naona, unauza vipodozi, baba akikuleteaga unamfanyia biashara, udi, mambo ya mnato mnato unauza pia. Wafanyabiashara wenzio bwana, kama sikosei, Nifa na Ankoti na dada mmoja hivi anaitwa Restibura waligombana sana jana, wakachambana sana kwenye mtandao mpaka kufikia hatua tunaweza tukasema ile walivuana nguo ashakumsi matusi, maana maneno yaliokuwa yakizungumzika mule ndani, wengine mpaka walikuwa wakisali, mpaka watu wakawa wanajiuliza huyu anasemaga yeye ni Muislamu, inakuwaje tena kwenye Ukristo anasali Kikristo? Tulikuwa tunashindwa kuelewa wapi ni wapi, kipi ni kipi. Lakini kikubwa ni kwamba sakata kubwa lilianzia kwa baada ya Nifa kurudisha lipstick ambazo lip balm ambazo alipewa na Ankoti, ambazo alimpa kwa ajili ya kumfanyia biashara, na alimpa pesa 200 kama sikosei kwa ajili ya yeye kufanya biashara. Lakini kwa mujibu wa Nifa alisema zile lip balm hazikutoka, kwa alirudisha kutokana na lip balm hazikutoka, kwa akaomba bora azirudishe nyumbani ambapo Ankoti mwenyewe azifanyie soko. Kwa kichambo kikaanzia hapo, wakachambana. Ankoti akamwambia Nifa, wewe huna utu, wewe huna hiki, ndio maana kila mtu unagombana naye. Na watu wakawa wanajiuliza inakuwaje huyu dada, mbona kweli kila mtu anagombana naye? Kwanza tuanzie hapa. Hivi kuna ulazima kama kitu chako hakijatoka kwenye duka langu, kuna ulazima mimi kubaki nacho? Sina uwezo wa kukirudisha kwako?
Kama umenipa kitu nikuuzie na unataka nikurudishie, nakurudishia. Au unataka nikae nacho useme endelea nacho, kama baada ya muda gani pengine kitatoka. Bwana, biashara subra. Biashara mara nyingi ni subra. Na inawezekana huyo uliyempa kaona kuwa hichi kwangu mimi hakitatoka, kwa hiyo ndo maana karudisha. Lakini inawezekana hapo hapo kibinadamu, inawezekana kuwa kaona hichi kitu mimi siwezi kumuuzia, na yeye kwani si ana watu ana nini, inakuwaje ananipa mimi? Unajua binadamu wanaofanya biashara mitandaoni mara nyingi huwa tunahiana. Tunahiana yani Kama kitu unaona hakina maslahi na wewe, huwezi kumsaidia mwenzako.
Sana.
Unaona mimi nipoteze muda wangu kupiga kelele kwa kitu cha huyu wakati hajanilipa wala nini. Mimi na mimi vyangu navyo nitapigia kelele vya kwangu, hichi chake nitakiacha. Ndo mara nyingi watu wanakuwa hivyo. Lakini kama angekuwa amemlipa, nadhani angepiga promo mpaka angelala kwenye mchanga. Lakini hajalipwa. Hapo alilipwa yeye, kwani afanye hiyo biashara? Si alipelekewa tu. Basi Aliombwa.
aliombwa. Mimi nataka tuzungumzie pia, kuna mtu anaitwa Resti Bura. Naye ni mmoja kati ya watu ambao waliingilia huu ugomvi. Sijajua nini kilianza mpaka yeye akaingilia, lakini nimeona tu na yeye yuko mtandaoni akawa anamchamba tena Nifa. Wakati kuna kipindi cha kati walikuwa wana ugomvi, tukaja tukasikia wameombana msamaha, wamepatana, ugomvi umeisha na wakashikana na mikono na kucheza pamoja. Kuna baadhi ya sehemu walikutana, lakini mwisho wa siku juzi kichambo jana kichambo kikarudi tena. Resti naye pia akaingia kwenye kichambo akamchamba sana na kumuita tapeli, tuonyeshe kiwanja cha hela ulizochanga na nini. Kwa nini watu huwa wanamwandama sana huyu binti? Au ndio ile tunaenda mti mwema hupigwa mawe sana?
Mimi nadhani Nifa ana damu ya kunguni. Nadhani ana damu ya kunguni kwa kweli. Sijui kawakosea nini, sijui. Lakini wao wanafanya biashara wanajuana, unajua? Hawa wafanya biashara wanajuana njia zao, njama zao wanajuana wenyewe. Sisi hatuwezi kujua wanajuana vipi, lakini wanajuana. Kila wanakokwenda hatua baada ya hatua wanajuana. Kwa hiyo sisi hatuyajui wanayogombania. Isijekuwa kuna kitu kikubwa kipo ambacho wanachogombania, lakini hivyo vichambo ambavyo mtu anapata sababu ya kuanza kuingilia pale pale kugombana na mtu ni kwa sababu pengine kamkosea kuna kitu. Na mtu hawezi tu kufukuka Resti Bura, hawezi tu kuchomoka akaanza kutukana, akaanza kusema, akaanza kuchamba kama hakuna kitu ambacho yeye kimempata. Lazima Lipo jambo.
Kuna jambo.
Na kama halipo jambo basi itakuwa khiana, lakini kama lipo jambo basi lipo.
Haiwezekani yeye akae, alafu Resti sio mtoto mdogo, unajua. Resti ni mtu ambaye mkubwa na watoto, na sasa hivi naona ana kitoto kitoto kidogodogo.
Changa.
Kwa hiyo pale lazima lipo jambo. Haiwezekani. Na kama huna mabifu na wenzako, kwa nini kila siku wakuandame wewe? Kila siku wewe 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 wewe. Kwa nini wasitafutwe wengine? Wakawa chambo, kila siku wewe chambo unakuwa wewe tu. Lipo jambo. Lipo jambo hapo, tuangalieni mara kumi kumi. Na kama hakuna, mimi nawaomba bora wafanya biashara wote wawe pamoja. Mi kuna dada mmoja nampenda anaitwa Tiffany. Naona anafanya vitu vya kwake, yani kiaina yake. Anaeka watu, anaingia hata Lukna. Lukna pia anafanya, yani anaita watu, huyu kauza, huyu hafanyi ile kama vile watu wengine wanavyofanya, wanafanya kiutu uzima zaidi. Kama Tiffany anafanya kikubwa zaidi. Kwa hiyo kwa nini watu wasiige mifano ya watu wale? Wakawa sio wanaogombana na watu mitandaoni?
Mabifu yaliokuwa hayana mbele.
Mabifu hayana maana. Na BASATA iko wapi? Kama watu wanaona watu wanatukanana kwenye mitandao namna hiyo, wanachambana mpaka kuadhiriana, mbona hawaitwi? Wakasuluhishwa, wakaambiwa jamani, hapa hapatakiwi kufanywa hivi hivi. Kweli mnafanya biashara, lakini fanyeni kistaarabu. Na hakuna mtu bwana anayependa kitu kibaya. Kila mmoja anapenda kitu kizuri. Ukiwa unasema na maneno mazuri ni raha sana, lakini nimegundua Watanzania tunapenda vichambo sana.
Watanzania?
Mimi kuna klipu nikitoa za vichambo, saa ingine hata simkusudi mtu, nakaa natengeneza story tu ili mradi iwepo, nimechamba kidogo, nimepasha, nimejishaua, basi utakuta video inachukuliwa na watu mamia kwa mamia.
Watu kibao.
Hivyo yani.
Sasa.
Lakini ukisema maneno ya kistaarabu, kwa nini nyinyi hampendi ustaarabu, mnapenda vichambo? Kwa kitu gani hasa? Sio vitu vizuri vichambo. Sio vitu vizuri, ni vitu ambavyo vinajenga fikra mbaya kwa mtu. Na vichambo bwana vinadumaza akili. Yule anayechambwa anaweza kuanza kujitafsiri, mimi nina kitu gani? Mbona kila siku nachambwa mimi? Mbona kila siku? Anaweza mwenzenu mkamkuta siku amelala hajaamka. Mnajiuliza kwa nini, kwa nini?
Kwa nini?
Kumbe mmemuumiza.
Ya maneno.
Sio kitu kizuri. Waliona watu wa Mombasa jamanini. Jamanini. Jamanini tuateni, jamanini tuateni hayo matezo.
Mateso si vizuri.
Si vizuri, si vizuri.
Sasa tuache kusimangana.
Si vizuri kusema kweli.
Sawa sawa.
Mimi nasema hayo si kwa ubaya, maneno ya watu wa Kenya. Si kwa ubaya, lakini si vizuri wanavyofanya watu kila siku wako mitandaoni kuchambana chambana tu, kupeana makashfa, kuadhiriana. Kwanza idhara si nzuri.
Hivi mama Wema Sepetu umeanza kumjua tangu mwaka gani?
Miaka mingi toka siku zile ndo wanagombea nini ile umisi kilikuwa chembamba.
Umisi. Kwa makadirio sasa hivi ukimtazama anaweza kaa kwenye umri wa miaka mingapi?
Kwenye 38 anafika eh?
Wewe kwenye jicho lako.
Kama hivi nahisi kama 38 au 37 nahisi
Wema tangu mwaka juzi ana miaka 35 mpaka mwaka huu ana miaka 35 bado hajapanda hajashuka, yuko hapo hapo.
ana 35 mpaka leo. Kwa hiyo miaka imerudi nyuma,
Sijajua.
au cheti siku hizi vyeti vya kompyuta vinarudi nyuma, labda namba zinarudi nyuma.
Hapo sijaelewa. Kwa sababu Wema kasema jana kaingia miaka 35.
Na mwaka juzi alikuwa 35. Sasa kama 35 sasa hivi si ana 37? Miaka miwili ishapita.
Au labda namba 35 kaipenda.
Labda 35 ina kitu kwake.
Usikute. Au hataki kuonekana mtu mzima. Sasa Wema si enzi za kina Kajala lakini
Kwani Kajala ana miaka mingapi?
40 tena.
Kajala 40. Basi nadhani wako sawa au wanakaribiana.
Anaweza kawa wamepitana miaka miwili ama mmoja.
Ndiyo. Sasa kwa nini kurudisha miaka nyuma?
Sijajua hapo.
Mi mwanangu sasa hivi mwezi huu wa 10 tarehe 13 nafikisha miaka 56.
Mashallah.
Hata sifichi, mimi miaka yangu siwezi kuificha. Kwa sababu kwanza unapotaja umri wako sahihi, Mwenyezi Mungu anakuzidishia baraka. Lakini ukisema uongo wa miaka yako, na watu wengi ambao wamekwenda Ulaya, wengi walijisingizia wao wadogo. Ndiyo.
Walokimbia huko ukimbizi sijui nini, wengi walijifanya wao watoto wakati ni watu wazima. Sijui kubadilisha majina, sijui iwe vipi, kubadilisha namba za miaka na majina, walijibadilisha wengi wao. Sasa badilisha jina lakini sio umri. Umri sema wa kwako wa kweli. Ukisema umri wa kwako wa kweli, Mwenyezi Mungu anakupa vitu vingi zaidi vizuri. Lakini hivi unavyojirudisha nyuma kila siku we mtoto, na wakati sura tushaiona ishafanya pliti kama sketi za shule.
Ishafanya?
Pliti kama sketi za shule. Sketi za zamani za darasa la 7.
Ilikuwa zina marinda.
Ilikuwa unanyoosha ina marinda marinda marinda. Saizi uso ushatangulia kisutu kama Bi Salma Kungwi. Alafu tena wewe ukasema eti we mtoto. Kusema kweli kutaka utoto sio kitu kizuri. Waseme tu kama mimi tayari age ishafika.
Fulani.
Na siku hizi watoto wadogo wanakomaa damu. Siku sinyi.
Okay.
Yaani hawafikishi hata umri ule wa mwingine miaka 40 tayari kashakomaa hedhi.
40, 50.
Kinasie tumedunda, mimi nimekuja kumalizikia nyumba hii hapa.
Allahu Akbar.
Miaka sijui mwaka jana sijui kama hivi. Na mwaka huu nimepata kidogo. Sasa hivi ndo ile ndo imekatika.
Imeishia kabisa.
Sioni sasa hivi.
Sawa sawa. Lakini ulikuwa bado unadunda.
Ndio.
Tunaweza tukasema ulikuwa bado msichana.
Bado msichana wapi? Nadhani ni ile kama mwili wa mtu nadhani. Hata kwenye ukoo wangu pia walichelewa watu wengi kumaliza damu.
Sawa sawa. Sasa kwa nini mabinti wengi wanajishusha umri?
Wanataka utoto.
Kivipi? Yaani natamani nijue huu utoto huu inakuwaje, au ukiwa mtoto unakuwa una mafanikio, au ukiwa mtoto unakuwa na mafanikio.
Mpaka nimepaaliwa. Ukisema we mtoto ina maana watu wengi watakufata we mtoto. Utaonekana mtoto, kwa hiyo utapewa vitu vingi, matangazo nini, si we mtoto. Sisi watu wazima umeona tumepewa matangazo? Hatupewi.
Bado mimi najiuliza, ina maana mimi na Wema tumepishana miaka mingapi? 11 sijui.
Wewe una miaka mingapi?
24.
24, 13 utakuwa umepisha.
Tumepishana miaka 13. Sasa inataka kujiuliza, ina maana kipindi ambacho Wema anashiriki umisi alikuwa na miaka mingapi? 15 au 16, 16.
Kwenye 18 nahisi.
Wanasema alikuwa na miaka 15, sio 16.
Ala, alikuwa bado mdogo sana. Kwa hiyo alikubaliwa mtoto miaka 15 kuingia.
Wanadanganya.
Aha. Basi mpaka leo udanganyifu unaendelea. Unajua bwana, ukidanganya mara moja utadanganya mara 11. Kwa hiyo basi hata tusishangae. Kwa hiyo mentality imempa kuwa yeye adanganye tu.
Bado mtoto mdogo.
Ndiyo.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwa umri wa Wema aliyokuwa nao alipaswa sasa hivi akae atulie. Pengine atokee hata mwanaume mwenye pesa zake, hata akiwa wa kawaida, aolewe ili akae atulie, awe mama.
Wamemtafutia huyo mume mwenye pesa, mwenye nini, wamemtafutia. Hajatokea, kwani yeye anakataa?
Na akitokea ataolewa.
Na hakatai, hawezi kukataa jambo la kheri, lakini hajatokea. Msilazimishe vitu ambavyo haviwezekani.
Wasiforce wanamsimanga sana Lastborn wa taifa.
Msifosi na kusema kweli kumsimanga mtoto wa mtu. Ukumbuke we mwenyewe una watu wako ndani ya family, una ndugu zako, unaweza kukutwa janga kubwa, kumbe ile kwenye mitandao unakaa una komenti ujinga kwa mtu wa mwenzio ambaye hata humjui.
Ndio. Ndio.
Ana maisha yake, ana mama yake, baba yake kafa katangulia mbele ya haki, lakini mama yake yuko hai. Msiwe mnamsema mtoto wa mwenzenu mnamuumiza, mkadhani yale hayatawarudia. Yoyote anayemuumiza mwenzie kwa kumkusudia, basi na yeye atamrudia tu.
Tena haraka sana. Sawa sawa.
Mimi huwa naamini mtu akiniumiza mimi, Mama Love Kungwi, Mpemba mimi, akiniumiza na yeye ataumizwa tu.
Itafika tu. Sawa sawa.
Tena mimi huwa singoji mtu yani mpaka aumizwe aliyeniumiza mimi. Naanza na mimi mwenyewe.
Aka? Unalipaje hapo sijaelewa?
Mimi nina kile kitu ambacho kama naona mtu fulani sio mzuri kwangu, basi siwi na wewe. Najua wewe utaniumiza.
Wewe mbaya utanitesa.
Utaniumiza, basi sikai na wewe karibu. Lakini kama umekuja kwangu umeniumiza, nitakuumiza mara nyingi tu.
Mara mia.
Na mimi nikipata nafasi ya kulipiza kisasi, wanalipiza mara nyingi. Nilipata nafasi ya kulipiza kisasi, nikalipiza mara kwanza, mara ya pili nikalipiza.
Na sasa hivi nimepata nafasi tena ya huyo huyo mtu mmoja ya kumlipiza kisasi kwa mara ya tatu, lakini namuonea huruma, siwezi kumlipiza.
Unalipiza kingine. Ni nani wewe?
Yuko mtu namjua mwenyewe alinifanyia vitu vingi tu vizito, nayo nafasi tena ya kumuumiza kwa mara ya tatu.
Alikufanya nini? Na unampiga tukio jingine.
Ni yani naweza nikampiga tukio sukari ikakatika pale pale.
Allahu Akbar, tukabiri.
Lakini kwa sasa hivi nimesema wacha namuachia Mungu.
Alhamdulillah.
Lakini ninayo nafasi, ukae ukitambua, ninayo nafasi ya kukuumiza tena kwa mara ya tatu, lakini sasa hivi roho yangu sio tena ile.
Alikukosea gani?
Vitu kwa vitu tu tulikoseana. Sio mimi sikumkosea, yeye ndo alianza kunikosea.
Vitu kwa vitu.
Kwa hiyo ninayo nafasi, lakini
Ni mtu ambaye alishawahi kuwa karibu kwako.
kwangu hakuwa karibu, alikuwa karibu na mtu wangu wa karibu. Lakini akapata kuniumiza kupitia kwa yule mtu wangu wa karibu. Kwa hiyo ile nilichomuumiza yeye nimekimuumiza mpaka yule mtu wangu alokuwa wa karibu. Kwa hiyo vyote viwili, na hicho nikikifanya, yani dunia itasimama.
Wataumia wote.
Dunia itasimama sasa hivi. Lakini sina haja.
Sawa sawa. Kwa hiyo visasi vinaruhusiwa.
Kisasi haki.
Okay.
Kisasi haki.
Okay.
Kulipa kisasi haki, shoga yangu we.
Sawa sawa.
Na ukipata nafasi ya kulipa kisasi kwa mtu ambaye amekuumiza sana, lipa.
Sawa sawa.
Afu muone naye ataumiaje.
Sawa sawa.
Lakini mcheleweshe kidogo, usimlipe pale kwa pale.
Pale.
Raha ya mtu wa kukuumiza bwana, usimlipe pale kwa pale. Mvutie time kasahau kidogo.
Sawa.
Afu unamuumiza.
Afu mpe tukio.
We arudi juu.
Atachanganyikiwa. Akizama amezama mazima.
Ana paralyze mpaka chini.
Umenifundisha kitu kipya leo, nitaondoka nacho.
Kweli.
Sawa mama, tuzungumzie masuala ya vijana wako, mabinti zako, lakini pia hawa vijana wako wa kiume. Kuna story moja nilisikia bwana, yule kijana ambaye alioa akaacha, alafu mwenzie siku ya harusi yake alilia sana. Yule nilisikia bwana, yeye alimkuta mkewe kamuita rafiki yake nyumbani kwake, rafiki yake wa kike, alafu kwenye rafiki yake wa kike ikawa shakala bakala, aliona kwenye video, maana aliweka kamera ndani kwake. Kwa michezo ya sijui hata nisemeje jamani, mambo ni mengi.
Kuna nyimbo iliimbwa zamani. Kachiri, kachiri, saga, mume wangu kasafiri, saga, kanletea kigoma na mchezo wa hariri, kaza, kachiri, kachiri,
Sasa hapo hapo kumbe akawa ndivyo sivyo. Mwanaume alivyorudi tu baada ya kuona vile vitu, unaambiwa huko alipokuwa kwanza alizimia, hakuinuka, aliparalyze ndani ya dakika 3, akawa haelewi nini kinaendelea.
Aliparalyze mpaka chini.
Aliporudi hakutaka maongezi mengi, aliandika taraka cha cha cha.
Ala, akaziandika. Tatu.
Inakuwaje watoto wa kike na mtoto wa kike mwenzie? Kwa nini michezo imekuwa mingi sana sasa hivi?
Ni laana. Kuna laana fulani tu watoto wa kike wanazo, na maboarding yameharibu watoto sana. Watoto
Shule ambayo nilikataa tukagombana sana na baba.
hata mimi nilikataa watoto wangu kusoma boarding. Kama ni watoto wa ndugu wa kike, watoto wangu wa kiume, nilikataa kusoma boarding. Kwa sababu boarding bwana, yule anayekuleeni hawezi kukaa na nyinyi mle mle vyumbani akakukagueni saa zote mnaingia vyooni akakukague. Mtoto wa kiume bwana kumpeleka boarding nzito sana sana. Mtoto wa kike kumpeleka boarding nzito sana. Mimi nashangaa sana wale wazazi wanaokubali kuwaacha watoto wao maboarding huko. Huwezi kujua mtoto wa kike na wa kike ndio hiyo wanacheza michezo ya ajabu ajabu. Mwisho wa siku inawaingia mpaka kwenye mioyo yao, wanakataa wanaume. Wanakuwa wanaonana wao wenyewe kwa wenyewe, ndio raha zimewakolea. Sema kweli Mwenyezi Mungu asituoneshe hivi vitu. Sivipendi.
Allahumma amin.
Sivipendi. Mwenyezi Mungu atustiri, atuongolee watoto wetu, atuokoe sisi wenyewe na vizazi vyetu. Na kila ambaye aliyeingia kwenye kitu kama hichi, Mwenyezi Mungu muondoshe, muondoshe kwenye hicho kitu, msamehe makosa yake. Kwa kweli kitu kibaya sana. Mwanamke na mwanamke mwenzio na mwanamume na mwanamume mwenzio, mbaya sana. Mungu asituoneshe wallahi. Mungu asituoneshe vitu vibaya sana. Inauma sana.
Zungumza nao mabinti zako, waache hii michezo.
Kwa kweli, kwanza anayefanya kitu hicho huwa hana haya. Hana haya.
wala hajui vibaya, na utaendelea mpaka utu uzima. Ndio maana unakuta wale wanawake watu wazima ana sauti zito zito akisema hivyo, na halafu anajifanya kama dume dume fulani hivi. Kwa kweli mbaya sana sana. Wewe si Mwenyezi Mungu hajakuumba wewe mwanamme, kakuumba mwanamke, na raha ya mwanamke apate mwanamme bwana.
Ni kweli, ni kweli.
Ndio raha, unapata watoto, unazaa, unakaa kwenye nyumba, yani we unakuwa queen na mumeo mfalme, yani mnakuwa ndani ya nyumba raha mwanamke na mwanamme. Lakini ndani ya nyumba sio raha mwanamke na mwanamke mwenzio. Wewe umetoka na kanga ya kifua na mwenzio katoka na kanga ya kifua. Raha ya nyumba mwanamme katoka na msuri, mwanamke ndio ana kanga ya kifua. Mwanamke una shanga ya kiuno, mwanamme ndio ana msuri. Yani hivyo ndio raha. Lakini leo mwanamke kwa mwanamke mtihani. Mume wangu kasafiri, saga. Kusema
Astaghfirullah alazim, Mwenyezi Mungu atunusuru kwa sote.
watubu ilaihi. Mwenyezi Mungu atustiri, atuongoe, atuokoe, asituoneshe katika vizazi vyetu.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Mbaya sana, mbaya sana.
Sawa mama, neno moja kwa mashabiki zako, nini unawaambia?
Mashabiki zangu, mama yenu Mama Love Kungwi, nawapenda na vitu vyangu kama kawaida, japo kuwa siku hizi wanangu nimepoa sana, yani sio yule mama niliyekuwa wa amsha amsha.
Matashtiti mengi hamna.
Sasa hivi sina, yani roho yangu sasa hivi imepoa, sijui kwa nini.
Nafsi yako imetulia.
Imepoa sana sana.
Imetulia, ulikuwa na maghadhab moyoni, lakini nafsi imetulia sasa hivi.
Yani sina sasa hivi vitu vingi nimejiepusha epusha na vitu vingi, japokuwa mimi sina ma BFF, sina. Mimi BFF wangu watoto wangu. Tazungumza nao kwa ambao hawapo kwa simu, ambaye yupo last born wa taifa ndio yuko karibu karibu mama.
Last born sana sana. Muda mwingi sana mnaongea.
Na leo nimemwambia hivi last born wangu, namwambia mimi mwanangu, mimi siku zangu zishakaribia kuondoka. Mama, hata Mwenyezi Mungu hajasema ujitabirie hivyo, bado hajasema. Najua kuwa nikifa mimi atalia mpaka atagaragara sana sana, atateseka sana.
Atateseka. Mimi na yeye tutakuwa pamoja kwenye kulia.
Kwa kweli kila mzazi anapenda mwanawe aondoke duniani aone mwanawe kafanikiwa, na mimi namuomba Mwenyezi Mungu kwanza asiniondoshe mpaka zile ndoto zangu za kwa last born wangu ziwe zimetimia, kwa kaka zake pia ziwe zimetimia, na mimi mwenyewe ndoto zangu ambazo ninajiotea kila siku ziwe zimetimia.
Ni kweli.
Na Mwenyezi Mungu namuomba anisamehe makosa yangu, asamehe wazazi wangu, yani vitu ambavyo namuomba Mwenyezi Mungu akishanikubalia vyote, basi hapo tena nitakuwa sina jinsi.
Allahumma amin. Hata ukichukuliwa utakuwa umeridhia na nafsi yako.
Naam, kabisa.
Allahumma amin. Sawa, mimi niseme asante sana mama.
Karibu sana.
Asante.